Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii kisha subscribe, like na kushare. Meli TV Updates.
Tuko standby, which control tuko standby on.
Sasa hapa ni control room.
Lugha nyepesi naweza kusema ni zoezi la jaribio la kwanza baada ya kazi ya msingi ya chelezo hiki kukamilika mapema Februari 12, 2023, pale ambapo ilipoishusha meli ya MV Mwanza hapa kazi tu. Sasa leo hii boti ya Songoro Marine inatumia chelezo hiki kama sehemu ya biashara na wamiliki wa chelezo hiki MSCL. Meja, unajishughulisha na shughuli kama hizi na una yadi pia nakufahamu. Nini kimekuvutia pengine kuja kutumia chelezo hiki hasa cha serikali?
Kwanza ninafurahi sana kutumia hii facility kwa sababu kule kwenye yadi yetu kuna vyombo tayari vimeshapanda, na hichi chombo ambacho saizi kinatakiwa kupanda spare zake zimeshafika, kwa hiyo hakina muda tena kukaa kusubiri. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kama hivi Marine Services Company Limited wamekuwa na hizi facility ambazo zinawezesha wadau kwamba tunalipia hizi gharama, lakini facility inakuwepo. Na facility kama hii ni facility muhimu sana katika hii kanda ya Ziwa, na ni facility kubwa nafikiri hamna hata Kenya wala Uganda, sababu sisi ndio wajenzi wakubwa wa vyombo vya majini katika huu ukanda. Kwa hiyo tunawapongeza sana Marine Services, na mimi nimefurahia sana leo kazi iliyofanyika hapa na wataalamu wa Marine Services. Ni kazi ya kiwango cha juu. Umeona chombo kimepanda kwa muda mfupi. Kwa hiyo
Upande wa MSCL kwa maana ya Marine Services Company Limited, Abel Gordon Gwanafyo ni kaimu mhandisi mkuu.
Hiki chelezo hapa sasa hivi kwenye meli hii ya Rafiki 2 ambayo imetoka Songoro Marine tumetumia krado 3 na winchi 2 tu katika krado 10 na winchi 8. Winchi 6 zimebaki na krado 7 zimebaki. Kwa hiyo hizo krado zingine zingeweza kupanda meli ndogo za aina hizo zingine 2.
Na upande wa masoko na biashara,
Hii chelezo ni miongoni mwa miradi yetu au vitu ambavyo vinatuingizia mapato, ukiacha zoezi la kusafirisha abiria na mizigo kutumia meli zetu, lakini pia tuna chelezo. Pende kuwakaribisha wadau wetu wengine ambao wanafanya usafirishaji au wanatoa huduma za usafirishaji katika Ziwa Victoria.
mtazamaji, zoezi hili limechukua muda mfupi tofauti na vielezo vingine, na kwa kulielezea hilo, huyu hapa mhandisi Elias Kivara.
Hii usifa hiki kwamba kinapanda kitu kwa usalama. Ina maana unapanda, unaangalia iko sawa, unaendelea. Tofauti na vielezo vingine ukishaika kupanda ni kupanda au kushuka ni kushuka tu. Hii iko controllable, ina maana una control. Inapanda, una control, unaangalia nani yangu iko sawa, unajasi, unapanda kuhakikisha chombo kiko salama na wote wanao operate wawe salama.
Huu ni muundo mbinu wa kudumu ambao ni chanzo cha mapato kwa kampuni ya huduma za meli, lakini kikubwa zaidi ni meli za MSCL kupata eneo lake yenyewe kwa uhitaji huu kwa wakati. Chelezo hiki kilijengwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 36 na ndicho chelezo kikubwa katika ukanda wa Ziwa Victoria.